Akutukanaye hakuchagulii tusi. Kwa hiyo binafsi yangu, popote pale ambapo nilihisiwa kama labda kwa namna moja au nyingine nimetoa neno la kumvunja moyo rais wetu na akavunjika moyo, nitumie fursa hii kupitia kwenu kumwomba radhi sana Mheshimiwa Rais na kwa Watanzania wote katika hali kama hiyo. Haiwezi kutokea, haitatokea na si rahisi jambo kama hilo kutokea. Mheshimiwa Rais ndo kiongozi wetu mkuu, tumuheshimu. Peke yake hataweza, tumsaidie, kwa sababu kwa pamoja tunaweza kwenda mbali zaidi. Mtawasikia wabunge, nasema hawajaja, mtawasikia wabunge wako na rais, na sisi wote tunatekeleza sera za Chama cha Mapinduzi na ilani ya Chama cha Mapinduzi. Hatugombani hata siku moja, lakini wapo watu ambao wangependa kupita katikati na kutusambaratisha. Watu hao washindwe na walegee. Kwa hiyo nilitaka nifafanue hilo kwa kutaka ieleweke leo na ieleweke siku zote. Kwamba nchi nzima inafurahia kwa jinsi ya mkopo huu ulivyokwenda na tunatoa wito hata mikopo inayokuja huko mbele iende kwa taratibu za namna hiyo. Itakuwa ni jambo la faida kubwa sana kwa nchi yetu. Niwaambieni kwamba tarehe 29 mwezi huu sisi bunge tunaandaa kitu ambacho huwa wanakiitaga National Prayer Breakfast hapa Dodoma, na nyinyi tutawaalika. Tutakuwa na mwaliko na ualikaji mkubwa, ambapo ni kitu huwa kinaendelea katika nchi mbalimbali, lakini bunge la Tanzania hatujawahi kufanya. Tutafanya kwa mara ya kwanza, na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ametukubalia kuwa mgeni rasmi katika siku hiyo, ambapo tutaalika watu wengi na tutafanya maombi ya pamoja kuliombea taifa letu, tuzidi kuwa na umoja na ushirikiano.